Hello ladies and gentlemen, how you doing? Welcome again to DienaAcademy Highlights. Na leo tuko hapa kwa ajili ya kudeliver information tofauti tofauti. Kama mnavyojua sisi kazi yetu ni kuhakikisha tuna deliver news, lakini sio news peke yake, kwa sababu news kama hauna elimu utashindwa namna ya kuzitumia. Kwa hiyo tunafanya jitihada zote kuhakikisha kwamba tuna deliver information ambazo zitakupatia nafasi ya wewe kuweza kujua industry yetu iko katika position gani, inaelekeaje, ili uweze kujua na wewe unaweza kujiposition wapi, ucapitalize vipi na uweze kuminimize risk ambazo hazina ulazima. So leo niko na news ambazo zinalenga kwenye adoption actually. So kabla sijaenda kuzungumzia hizo news, nipende kukumbusha tu kwamba tunapewa nguvu na Inkryptus Wallet, moja kati ya wallet bora kabisa ambazo kwa namna moja au nyingine wewe ukiwa kama mjasiriamali kwenye, kama unapenda kujenga portfolio zako za digital assets, basi hii wallet itakufaa sana. Tembelea Play Store ama App Store, download hii wallet alafu then usisahau kutupatia feedback, umeionaje na umeitumiaje. Lakini pia kama kwa mtu ambaye hauna knowledge, basi jitahidi sana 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 kwenda kupata maarifa kwanza, tena maarifa ambayo ni sahihi, ili uweze kuwa na maamuzi sahihi yenye taarifa. So getting back to the news ambayo leo tuko nayo ni kwamba era mpya ya cryptocurrency inazaliwa Marekani baada ya Trump kuchaguliwa kuwa rais, na kama tunavyojua plani yake ni kutengeneza a smooth adoption ambayo wanaenda kuintegrate uchumi wao na digital entrepreneurship. Sasa moja kati ya vitu ambavyo ameanza kuvifanyia kazi actually, kipindi cha nyuma wakati Securities and Exchange ya Marekani ikiwa chini ya Gary Gensler ilifungua kesi nyingi sana against crypto companies ikiwemo Coinbase, Binance, Robinhood, Uniswap, Crypto.com, Gemini hata Ethereum pia walikuwa na case against Securities and Exchange Commission ya Marekani. Sasa Gary Gensler actually yeye alikuwa anafungua hizi kesi, lengo lake kubwa ilikuwa ni kujaribu kulimit possibility ya loopholes za mascammers kuweza kuwa damage wananchi wa Marekani, afu akapata lawama. Kwa hiyo yeye alitumia approach ya kuwa cautious zaidi kuliko kupromote na kutafuta namna nzuri ya kuadopt, which at some point ilikuwa ni nzuri, lakini kwa nafasi nyingine kwenye kuenda na speed ya ukuaji wa teknolojia pamoja na uchumi iliwarudisha nyuma Marekani, kwa sababu as you know saizi crypto industry ni mojawapo kati ya industry ambayo ina mzunguko mkubwa sana wa pesa. Kwa hiyo huwezi uka neglect kusema kwamba hii kitu hakiexist, rather inatakiwa utafute namna nzuri ya kupambana au ya kudhibiti na kutengeneza matumizi sahihi ya industry. Sasa mpaka leo tarehe 27, kama tunavyojua rais wa Marekani alimchagua Mark Uyeda kama kamishna mpya ambaye amekaimu nafasi ya mwenyekiti mpaka pale Paul Atkins atakapokuwa amethibitishwa, kwa sababu ndo aliyempendekeza awe mwenyekiti. Sasa alitengeneza task force ambayo task force imeanza kufanya kazi ya kuangalia sheria tofauti tofauti, namna ya kuregulate cryptocurrency kwenye nchi ya Marekani ili iweze kuwa katika safe position ya kuwa promote innovators, lakini pia kuwalinda consumers, nikimaanisha watumiaji. Sasa Coinbase walikuwa na kesi, lakini Security Exchange Commission wamekubali kuitoa hiyo kesi ambao walikuwa wameishutumu Coinbase kwamba inafanya kazi ya kuuza unregistered securities, lakini kama mnavyojua kesi nyingi za SEC kushutumu crypto kama securities zimekuwa zikigonga mwamba kwa sababu kwenye kile kipimo cha Howey test zimekuwa hazifiti. Kwa hiyo zimekuwa ni kesi ambazo zinakosa base ya ushindi. Kwa hiyo ni kesi mojawapo ambao wame withdraw. Kesi ya pili ni against Binance. Hii hawajaitoa kabisa, ila wameistray kwa siku 90 if I'm not mistaken, wakiangalia extent ya kosa ambalo wao wamekuwa wameshtakiwa nalo, wajue kama wanaifuta moja kwa moja au la. Lakini Binance kesi yao imesimamishwa, lakini bado haijafutwa. Ya Coinbase imefutwa. Robinhood walikuwa wanachunguzwa kuhusu crypto operation kwa sababu waliruhusu payment za crypto kwenye platform yao, lakini hizo wame drop charges pia. Uniswap pia walikuwa wanachunguzwa kwamba walikuwa wanachunguzwa kwenye operation zao. Unajua Uniswap ni decentralized exchange, kwa hiyo I mean charges zimekuwa dropped, lakini pia crypto.com pia wametolewa kesi zao zote bila kuwa na charges, lakini pia Gemini Exchange pia nayo wametolewa investigation without filing any charges against them. Kwa hiyo hii inaonyesha team task force ambayo imetengenezwa na SEC wanataka waje na utaratibu mpya wa kuguide namna gani hizi industries zitafanya kazi, na wametumia approach nzuri kwa sababu wametengeneza task force ambayo inaongozwa na Hester Peirce na wanajaribu kwenda kukutana na hawa watu wajue wanafanyaje kazi, ili wajue wao kama SEC watawezaje kuweza kutumia Sheria na taratibu kuweza kudhibiti matumizi sahihi ya cryptocurrency kuelekea adoption ya uchumi wa kidijitali kwenye nchi ya Marekani, ambayo tunajua nchi ya Marekani ni nchi ambayo inachukua sehemu kubwa ya GDP ya dunia, more than 29 trillion out of 110 trillion ya GDP ya dunia iko Marekani. Kwa hiyo tunajua kabisa impact ya Marekani kwenye maamuzi ya hii industry itakuwa inaenda kuaffect dunia nzima. Kwa hiyo that was something that I wanted to report kwamba era mpya ya crypto inakuja na adoption level inakuwa kubwa, lakini si hivyo tu, wanataka watengeneze regulations ambazo zitakuwa smooth kuhakikisha kwamba Marekani inakuwa ndo leader wa teknolojia pamoja na blockchain adoption kwenye dunia yote. That's what it. Na hii inakuja tukiwa kwenye kipindi ambacho ni kipindi cha matazamio. Watu wengi wako na uncertainties, wanataka kujua sheria ambazo zitakuja zitaguide vipi, lakini so far kutokana na pro crypto leaders wengi wapo kwenye serikali ya Marekani inayoongozwa na Trump, tunategemea kuona sheria ambazo zitasupport na kulinda industry iweze kutumika vizuri na kuweza kuzuia mascammers, loophole kwa mascammers isiwepo. That is something which is very good and I suppose nilikuwa nategemea niweze kushare kwa sababu ni kitu ambacho kinahitajika wote tuweze kukijua. And another thing, nilikuwa nimeripoti juzi kulikuwa na bad news kuhusiana na Bybit kuwa scammed na kuaminiwa kwamba group lile la Lazarus kutoka North Korea. Sasa FBI wameripoti publicly kwamba North Korea wamehusika na wizi au hacking ambayo imetokea kwenye exchange ya Bybit. Kwa hiyo wametoa wito kwa private sector zozote kwamba kutrack ile miamala yote ambayo imetoka kwenye address ya Bybit kokote itakakoenda, kwenye DEX, kwenye DeFi platforms, kwenye centralized exchanges. Kama ikitokea miamala hii ambayo wameiterm au wameiflag kama trader traitor, basi wahakikishe kwamba wanaiflood, I mean, wahakikishe kwamba wanaiblock. Kwa hiyo imekuwa ni jambo la jamii nzima ya crypto kushirikiana kuhakikisha kwamba hawawezi hizi crypto wanashindwa kwa kuzipeleka, kwa sababu imekuwa ni wizi ambao haujafurahisha watu wengi. Actually wameweza kuhack na kuiba zaidi ya Ethereum yenye thamani ya dola bilioni 1.5. Kwa hiyo FBI wametoa public notice kama unavyoweza kuiona kwenye screen hapo nyuma kwamba wanahakikisha kwamba wanafanyia kazi hili swala kwa kushirikiana na private sectors na wale wanao validate nodes wote kuhakikisha kwamba hizi transactions zinakuwa blocked. Ina maana kwamba saa hizi hizi Ethereum zikitumwa, wale validators watakuwa hawazivalidate, kwa zitablokiwa sehemu, kwa hazitaenda sehemu yoyote. Wameomba FBI washirikiane na private validators wote wahakikishe kwamba hizi pesa zote ambazo zimeibiwa zinablokiwa. So what's going to happen, tusubiri tuone, kwa sababu ndio wametoa notice na wamesha verify kwamba North Korea wamehusika moja kwa moja na huu wizi. So this is something which is very good kwa sababu FBI nao wanatoa ushirikiano kwamba haki imetokea sawa, lakini what do we do? We should cooperate with the private sectors kuhakikisha kwamba hii kitu kinadhibitiwa. So that was it. Na by the way, watu walikuwa wanasema kwamba kwa nini Ethereum, wale ConsenSys ambao wana develop blockchain ya Ethereum, kwa nini wasifanye kama walivyofanya mwaka 2016 wakati DAO imekuwa hacked? Kwa sababu DAO ilivyokuwa hacked ule mwaka walifanya kitu kinaitwa blockchain fork. Walifanya fork, hard fork, ina maana ika roll back action na kufanya zile Ethereum ambazo ziliibiwa zikawa hazitumiki tena. Kwa nini wasingefanya? Shida ambayo imekuja ni kwamba kwenye hii hack ambayo imefanyika kwenye Bybit ni kwamba hawakuhack kwenye hot wallet wakaiba tu zile kwa ku breach zile protocol ambazo zipo kwenye exchange. Kilichofanyika ni kwamba walienda wali bypass interface ya website ya Bybit. Kwa hiyo ikatokea kama vile kuna request ya muamala kutoka kwenye cold wallet iende kwenye hot wallet ya Bybit, na wakati kiuhalisia haikuwa hivyo. Kwa hiyo yule CEO wa Bybit na wengine ambao wanahusika kwenye kuweka signature kwa ajili ya kuruhusu pesa ziende, walifanya willingly wao wenyewe wakaruhusu hiyo hela iende, wakiamini inatoka kwenye cold wallet kwenda kwenye hot wallet ya Bybit ili watu waendelee kufanyaje, kutumia huduma za kuexchange na kuwithdraw na kadhalika. Kumbe ilikuwa wamehack ile interface, kitu kinafanyika pale kilikuwa ni tofauti na kwenye real codes ambazo wanafanya. Kwa hiyo ndio maana Ethereum wale ConsenSys wameshindwa ku roll back hii action kwa sababu ilikuwa authorized na signature kutoka kwa wahusika. Kwa kilichokuwa hacked pale ni platform ambayo ilipekea wao wakafanya maamuzi ambayo yalikuwa sio sawa, ila wao wenyewe ndio walioruhusu hizo pesa zitoke kutoka kwenye cold wallet kwenda kwenye wallet hiyo ambayo ni ya scammers, wao wakiamini wanatoa hela kutoka kwenye wallet yao kwenda kwenye hot wallet kwa ajili ya kufacilitate transaction ambazo zinaendelea kwenye Bybit. Kwa hiyo hivi vitu vinahitaji sana umakini na tunaendelea kujifunza jinsi muda ambavyo unakuwa unaenda.
Na kaa karibu na DienaAcademy Highlights kwa sababu sisi hapa tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunakuletea hizi information zote ili uweze kujua position ya industry ya crypto iko sehemu gani. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tukumbuke tu tunapewa nguvu na Inkryptus Wallet, moja kati ya wallet bora kabisa ukitaka kujenga portfolio yako ya digital assets. Basi hii ni wallet ambayo nadhani itakufaa zaidi kwa sababu mimi nimekuwa nikiitumia for the last 5 years na I love it and I would like you guys to give us the comments as well baada ya kuitumia, lakini kama ninavyosema kila siku, kama hauna knowledge ya crypto, don't get involved before hujapata hata ile foundation understanding ya hiki kitu, ujue how does they work, utatumia approach gani kujiengage, what are the possible dynamics au possible risks ambazo zinakuwepo, ili uwe na maamuzi sahihi kabla haujaamua kujiengage kwenye kitu ambacho utatengeneza mategemeo makubwa kikaenda tofauti, au ukaingia ukashindwa kucapitalize the maximum potential ya kitu kwa sababu umeingia ukiwa haujui na ukajikuta umeingia kwenye hasara ambazo hazina ulazima ambazo ungeweza kuzikwepa kwa sababu unaelewa nini ambacho unakifanya. Asanteni sana kwa kunisikiliza, tusisahau kusubscribe. Naitwa Trace Magno, tukutane tena kwenye session ijayo. See you, ciao.